Let's finish up with the book of Titus, chapter 3, verse 14.
3:14. Heshima, umheshimu Bwana na mali yako,
Honor. You honor the Lord with your wealth,
mali yako ambayo Mungu amekupa.
the wealth that God has given you,
Kuna baraka na kuna mali.
the blessings, and there's wealth.
Pengine wewe unatubariki, lakini ile mali unakula mwenyewe,
Maybe you're blessing us, but you're eating the wealth yourself.
unakula mali yako wewe mwenyewe.
You're eating your own wealth.
Unasema mimi si mjinga mimi,
And you say, I'm not a fool.
nitoe mali yangu niwape watu wakuokoka hao.
If I give my wealth out to these seven people,
Kuna lazima uitoe.
you have to give it out.
Tusomee ndugu.
Pray for us, brother.
Watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima, ili wasiwe hawana matunda.
And let ours also learn to maintain good works for necessary uses, that they be not unfruitful.
Hawa maiti walio hai, neno hili lazima hawataki.
Now, the living corpses, they don't have this necessary use. They don't want it.
Hata tu kusema Mungu ama mwanzilishi, Mungu ama.
When you say go to the founder mother, go to the founder mother,
Yaani kuna lazima useme Mungu ama mwanzilishi ndio uwe miracle.
that means you're forced to say go to the founder mother before you become a miracle member.
Basi sitasema.
Then I won't say it.
Kitu chochote cha lazima, lazima, eh?
Anything that is forced to do, that you have to, yeah?
Mtu ambaye si wetu utamwona hapo kwa matumizi hapo ya lazima, ya lazima, ya lazima, ya lazima.
One who is not ours, you'll see him there in the uses, the necessary ones. The must. It's a must. It's a must.
Kuna wamama tu wanatoka kwa maporini,
There's so many ladies coming from the bushes around there.
wanajua Jumapili kama hii
And they know such a Sunday,
kuna sadaka, kuna zaka, kuna mhubiri, kuna mwanzilishi, kuna Magideoni.
there's alms, there's tithe, there's the preacher, there's the founder, Mama Gideon.
Wameweka moyoni, wameweka moyoni, wameweka moyoni.
They put that in their hearts already.
Kuna ukuta, wameweka moyoni.
There's a wall, they've already put that in their hearts.
Hata si lazima uambie, ni jikoni, wanalazimika.
You don't have to tell them. In the kitchen,
Unasema ndio uzima wetu.
they're forced to say this is our livelihood.
Hata naweza kuacha hata watoto wake.
They can even leave their children.
Sema maamuri hamtapata leo.
They say they won't get any doublings today.
Hii leo ni Jumapili.
This is for the church.
Nina budget ya kutolea Mungu.
Our budget we're giving out to God.
Anaweka budget.
He has that budget.
Wewe yeye asena lazima.
But one who doesn't have that must with him.
Hiyo hiyo Jumapili hata ameenda kuchenji hiyo sadaka na kula mkate.
This very Sunday, he'll go and reduce that alms and eat bread out of it.
Hata chai tupu inamchoma.
That he says, tea without bread will burn him.
Mtu asina lazima huyu.
One who doesn't find it necessary.
Ni hatari.
He's very dangerous.
Ni maiti iliyo hai.
He's a living corpse.
Habariki mtu, hainui kanisa, hana umoja na wenzake.
He doesn't bless anyone. He doesn't uplift the church. Has no unity with others.
Ni ndugu na dada yuko humu tu.
Just the brother and sister who are just here.
Maiti ambayo yuko hai inatembea.
A living and walking corpse.
Maiti itembeayo.
A walking corpse.
Mtu aliyetukana babake na mamake ni mdogo huyo katika ulimwengu.
One who insulted his father and his mother. Is that person so small in this world?
Unamchezea.
You play around with him?
Wewe kwake ni nani?
Who are you to him?
Hata akusikize, hata akutii, hata akubali yako.
For him to listen to you, for him to obey you, for him to accept your affairs.
Ni mwanao, ni mkeo, ni babuyo.
Maybe your child, maybe your wife, could be your grandfather.
Watu waliovuka hiyo dhambi hiyo, waliokanyaga moto huo, ni hatari katika ulimwengu mzima.
People who crossed from that sin, who stepped in that fire, are very dangerous in the whole world.
Hata bunduki haogopi,
That they don't fear even a gun,
hata kuna mabomu haogopi.
that they are bombs. He doesn't fear those things.
Ye mtu alikufa kitambo tena anatembea.
Somebody who died a long time ago but is only walking,
Mwasumbuka huko kwa majumbani, kazi, kila mahala,
you're suffering in your homes, in your jobs, and everywhere,
kazi za lazima hamutaki.
because you don't want the necessary works.
Utamsikia mtu mwenyewe unazungumza, kwani ni lazima?
You hear one talking. Is it a must? Yeah?
Yesu akaja kwa Yohana akasema, nimekuja unibatize.
Jesus came to John. He told him, I've come so that you may baptize me.
Yohana akasema a a.
John said, no, no, no. No, no.
Akaambiwa hapana,
He was told, no,
ni lazima unibatize.
you have to baptize me.
Tunatimiza ile haki Biblia imeandikwa.
We are fulfilling the righteousness that the Bible has written there.
Mimi kweli ni Yesu mwenyewe, lakini siwezi kuingia majini nitaje jina la Baba na la Mwana,
It's true that I'm Jesus, all right, but I cannot put myself into the water and mention the name of the Father and the Son.
ni mpaka mtu mwingine,
Yeah, I have to have another person.
na ni wewe Yohana.
And this is you, John.
Mtu ambaye atafaa atakusaidia kesho.
One who will be of benefit. He'll help you in future.
We ndugu na dada, unakuja kwa lile lako, ni lazima uokoke, lazima utubu dhambi.
Your brother and sister, come to whatever you have. You have to be saved. You must repent your sins.
Ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate amani. Ni lazima
Confess your sins to one another, pray for each other. That's a must.
wewe unaenda Mungu kwa Mungu moja kwa moja.
And you go straight to God.
Lazima hii matumizi ya lazima hii unayaruka
But this must here, in this necessity, you are skipping them.
upati mpaka utakaporudi kwa lazima hii.
You won't get them until you come back to these necessary uses.
Amen.
Amen.